Daily Nation has learned that Linda Mwananchi Party has officially been submitted to be registered as a political party in Kenya under the Office of Political Parties.
Wow.
Yes. So it's official. Somebody is trying to register Linda Mwananchi as an official party. Gladys Wanga is saying, why is Linda Mwananchi not using official ODM colors if truly they are members of ODM? Welcome to One Bold Brain. My name is Omar Brian and I'm with Remember to subscribe, like and share.
Boss Jasolo.
This is the biggest political analysis channel in Kenya and we bring you daily analysis on political issues. And this is the heartbeat of political analysis.
And keep the heart beating.
So Boss Jasolo, Gladys Wanga anasema Linda Mwananchi hawatumii colors za ODM, lakini wanasema wao ni watu ODM.
Yes. Yes. Yes.
Remember we talked about these, viewers, when we said that these blue colors and white we're seeing in Linda Mwananchi can be a symbol of something.
You know, always there must be a plan B in everything.
Yes. True.
In this life.
Yes.
So vile mambo zimekuwa zikisonga hazijakuwa mzuri.
Yeah. Yeah, and it's evident that watu wa Linda Ground hawataki kusikiza watu wa Linda Mwananchi in anything.
You know the problem they have is ideology.
Yes. Yeah, ideology.
Hawana tu ile, unajua kama wangekuwa na tatizo ya kichama ile yenye inaweza tatuliwa ingekuwa rahisi.
Yeah. Yeah, but it's ideology.
The problem is that Linda Ground na Linda Mwananchi, these guys have totally different ideology. So there is no way they can come together and form a continuous as ODM.
Ideology, yes. And work together. Okay.
Yes.
Daily Nation has revealed that there's a new party being registered under the Registrar of Political Parties, Office of the Registrar of Political Parties.
Yes. Yes.
Kuna chama inataka kuregisteriwa mpya, viewers, yenye inaitwa Linda Mwananchi Party.
Yes.
What do you think about that?
Yes, there is three things I'm thinking about.
Yes.
Maybe somebody from the government wants to register a party with the same name To amalize ile jina ya Linda Mwananchi.
So that to block these people. Okay.
Pili, labda kuna tu mwanabiashara, somebody an entrepreneur anataka kuregister hii party in case wakati maybe wakati akina Babu wataenda huko kuregister wapate ishakuwa registered, so they will just have to buy it from him.
Yes. Yeah. Ndio auzie. Yeah. Yeah, but Boss Jasolo, as you go on telling me about that, it seems the person registering the party ni kama they may know him because the people who are involved in the big people kama Sifuna, there's rumors Babu and maybe and so those who are at the top of Linda Mwananchi ni kama they do not agree with that decision of registering a Linda Mwananchi party.
Yes. Yes. Yes.
Yes, because they feel labda hiyo time haijafika ama they feel maybe hiyo si direction yenye wanafaa wachukue saa hii when they are still sorting out this ODM issue.
I think there is nothing like sorting out the ODM issue. There is no ODM issue now.
But you know, but you know bro, ODM lazima unajua ifike, inasemanga ile wakati ya lazima ifike ile wakati ya kupasuka officially.
We should be honest. Sasa unajua tunajua kuna wakati wa kupasuka officially itafika, but pia tunajua these people are not going to resolve their issue.
Na haijafika. Yeah. Yeah. True.
We know.
Yes.
So it is just a matter of timeline.
Yeah.
They wait ipasuke wafanye hiyo.
But you Yes.
But what we know is that a party will be registered.
True.
Hata kama si Linda Mwananchi, but a party will be registered which they will use Sifuna, Babu na hiyo timu yote.
Yeah. Which they will use. Okay, Boss Jasolo, I think Babu and Sifuna know the person who's registering the party.
Yes. Yes.
Na najua wanajua inakuwa registered because if Daily Nation knew it, mpaka kuna mtu aliwapigia pia wakawaambia this thing is going on and the government knows.
Yes, they must know. Yes. Yes. Yes.
I think that's why Ruto yesterday aliendorse Jalango. Can it be related? Pia Ruto anajua there's a party being registered here.
Yes, anaweza endorse Jalango because Jalango will be remaining, atabaki kama the only ODM candidate.
ODM. Yeah.
Then hiyo ni zone ya ODM.
Yeah.
Sasa Sifuna akikuja maybe na party ingine, then they will compete.
But can also be president jana, unajua ilikuwa kama anajaribu kuambia huyo mwenye ni senator na kuletea replacement. Can it be this Linda Mwananchi Party have been the cause ya hiyo? Kwa sababu hiyo kusema ati the incoming Nairobi senator, it was not, angesema tu MP of Lang'ata ako hapa.
Unajua the reason why lazima angesema hivi, Jalango officially alishajitokeza.
Yeah. No, but the president si lazima afuate chenye Jalango amesema.
No, no.
The president could, unajua the president could just have said yeah.
No, no, relax, relax, relax. Mimi nishasema kama unajua anaongea kuhusu coming 2020. Aongei sahi.
Yeah.
Anaongea in future.
No, kwanza alisema Nairobi senator, alafu tena akakuja baadaye ndiye akasema Nairobi senator 2027.
Yes.
Yeah, so I'm just thinking, can this Linda Mwananchi Party also be giving ODM pressure na pia government pressure kidogo?
Yes.
Juu unajua Ruto hapati ODM yenye alikuwa ana bargain for.
Unajua lazima one, hii msukumo imetokea kwa sababu ya hali ya Akina Sifuna kusukuma serikali sana na kusukuma ODM. So president akipata opportunity ya kufanya kitu ambayo at least inaweza sukuma kina Sifuna, he will be happy
So I think he was just trying to maybe kuwasukuma.
To declare the war.
Declare the war.
Wewe unakuja na hiyo party yenye tunasikia kitu chini ya maji hiyo, sisi tushapea Jalango ticket ya ODM.
Mkutane kwa debe.
Eh, tukutane kwa
But what he does not know is that maybe they will not be vying for the same thing.
That's now the problem because until now we don't know what Sifuna is going to buy.
Vie, yeah. Because you don't know which direction.
Yes, so that's another challenge.
Viewers, I want you to leave a comment and tell us which position do you think Sifuna will be vying for coming 2027 if Linda Mwananchi can form a party and if Linda Mwananchi can be a movement that is sustained up to next year.
It will be sustained.
Yes.
It's going to be a movement. I believe.
Yeah, because wanasema after Ramadan, Ramadan I think inaisha 20th of this month.
Around 20th.
Yeah, I think watakuwa na another rally in Mombasa.
Yes.
Watu wengine wanasema ni kama Uhuru amekataa kuongeza pesa ya campaign, but Sifuna said wanachanganga wenyewe and it makes sense. Juu kama wangekuwa kwa funded.
Unajua hii mambo ya watu wengine wanasema eti Uhuru ama nini. Well, first, immediately after Kakamega, Sifuna pale pale kwa podium alisema after Ramadan watakutana Mombasa.
Ataingia Yeah.
So it was very clear that they had a plan that after Ramadan watakuwa na rally.
Na pia walikuwa wanataka I think saying after Ramadan hawakusema, huwezi niambia wako wamepiga hesabu ya March 7 na hawakuwa pia wamepiga hesabu ya NDC because walikuwa washajua hizo dates.
So, hao So ndio
So I think it was factored in that decision.
It was just factored in that decision. Then again, kuna vitu mingi zina happen hii month.
Hii month, yeah.
Labda if watakuwa wamefurushwa kwa party, so now inafaa kuwa Sasa, unajua Mombasa inaweza kuwa na challenge moja.
Officially sasa watakuwa wamevuka.
Inaweza kuwa bombshell in terms of wanaweza kuwa na rally Mombasa na ustukie tena wako na party Mombasa. Wafanye uzinduzi.
New party.
Ya new party. So it might be a big thing.
Or new movement.
Oh, siku ya Mombasa.
Viewers, what do you think? What do you think was the plan kutangaza Mombasa for Linda Mwananchi next political arena?
Arena, yes.
Yeah, because ni kama this thing hawa watu wanaiplan haraka kuliko vile sisi tunaiona. People were saying you guys need to form your own thing, but ni kama chini ya maji Linda Mwananchi Party is being formed.
So vile Standard imeshatuambia sasa hivi The nation that there is a party being formed, which means Ramadan ikiisha, I'm telling you now, we are really expecting a new party.
Nation. True. True.
Because mimi naona ODM ni mambo ishaharibika.
Mambo ishaharibika.
Hakuna kitu yenye tutaweza saidia.
Na ni Kama Junet sasa ndio SG.
Automatically uliona jana vile address watu
Yeah, na ni SG mwenye ako Ko arrogant as good.
arrogant.
Arrogant as good. Anyway, he's the best fit to be an SG kama For now, yeah.
For now. Yes.
For them to survive.
For ODM to survive.
Lakini I just want to caution them that kama sasa wako na 40 MPs, wakirudi the next parliament watakuwa na 15. They need to be ready for that.
Well, one thing I know is that they are going to lose a lot of seats which they don't believe.
Yeah, they are going to lose a lot.
Hiyo ndio challenge kubwa.
Okay, so viewers, please give us your comment on what do you think, because the Office of Registrar of Political Parties ameconfirm Linda Mwananchi Party has officially, mtu ameenda huko amepeana jina, process imeanza registration. Yeah. So whatever the leaders say, we cannot trust them because wana buy time. But obviously somebody knows something about something. Si ndio?
And I also believe that it will be a very important move for akina Team Linda Mwananchi.
To register their own party instead of going kwa party ya mtu mwingine. Yeah.
Then again, instead of kusukumana kusukumana, you can build your own.
Waende their own way. Gladys Wanga was saying they're not using ODM colors, ni kama wako nje already.
But this thing we discussed last time, the branding part of the caravan was really suggesting something.
Viewers, you need to go and watch our video on new party colors, and we said it here.
Yes. So they removed anything ODM.
So I think viewers, Yeah. So viewers, I think we are foretelling the future here.
These people, We are foretelling the future. These people, for, yeah, yani akina Sifuna walijipanga kitambo sana.
Yeah. And I think it's now official. Kama it's going to happen.
Hiyo party yenye tulikuwa tunaona
The party we were talking about, new party, new party, new party colors, it's finally here because imekumbuka ni Office of the Registrar of Political Parties inasema hii chama kuna mtu amekuja akapeana application, process imeanza.
It's now And ndio inasema hivi. Process imeanza. Then saizi tunawaambia there is high possibility that after Ramadan hiyo Mombasa rally tutakuwa tunazindua chama mpya ya Linda Mwananchi.
Take it to the bank or lose your money. Boss Jasolo ashasema. Okay, viewers, please subscribe, like and share.
Hey,
This is One Bold Brain, the heartbeat of political analysis. Boss Jasolo, final word.
And keep the heart beating.
See you.